Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala yahdi Allahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasulullah. Karibuni sana ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu katika kikao hichi chetu, kikao cha simulizi za baadhi ya waliosilimu. Na kila wakati upenda kusema mimi ni mmoja wao, niliingia katika dini, na hii napenda kusema ili wale ambao wanatoa kashifa mbaya kuhusiana na Uislamu wajue kwamba kuna maansalallah na kuna vidume vya Allah ndani ya Uislamu ambavyo Allah ameviigiza kwa ajili ya kutangaza kalima ya la ilaha illallah. Wallahi tunashukuru sana tukila tunapotembea katika vijiji, vitongoji, kila mahala kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumetembelea ndugu yetu, atatuambia anaitwa nani. Ndugu yangu, ningependa kujua majina, unaitwa nani?
Mi naitwa Seth Ochieng Ondiegi. Seth Ochieng Ondiegi.
Seth. Oh, Seth ni katika watoto wa Adam. Kulikuwa na mtoto mmoja anaitwa Seth. Sawa? Ochieng, si ndio?
Yeah.
Eje Omera intie.
Anti.
Eja kanye Omera.
Kisumu.
Kisumu Dala, Kisumu City, Kisumu Kanye.
Kisumu Kisian. Hiyo next to your airport.
Next na airport.
Yes.
Tunajua pale tumeenda msikiti ile iko hapo. Hapo next na airport kuna pipeline huko mbele.
Pipeline ndani ndani kidogo.
Pipeline iko mbele. Pande hii nyingine kuna kijiji, kuna msikiti pale. Sijui hiyo kijiji inaitwa nini pale Kisumu. Tumetembea huko. Hivi tumesikia kwamba wewe mwenyewe kuna kitu unataka kutuambia. Tungependa kujua nini ambayo imefanya utuite.
Ya kwanza mi nilikuwa Mkristo.
Naam. Naona hata kuna Biblia hapa.
Yes, kweli.
Good news.
Good news.
Yeah.
Ulikuwa Mkristo wa kanisa gani?
SDA.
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 Takbir.
Allahu Akbar.
Yaani dasha la UDI una lako. SDA wote wanachuka kushuka. SDA inaenda kuisha.
Biidhnillah, insha Allah.
Wamesilimu wale mapapa, yani wale wenyewe kina Pastor Dudi, Pastor nani, Pastor nani waziri. Na waona kwa mtandao na fikiwa na habari kwamba wamesilimu. Nilisikia hizi habari nimezipata, walikuwa ni vigogo vya SDA, lakini niliona katika mtandao wa Sheikh Omar Bashir nikaona jamaa washasilimu.
Washasilimu
Sasa Dasha anabaki akibweka huko kando peke yake.
kawaida.
Mara anasema oh, wamesilimu, wamepewa pesa. Nini, kuna kitu umepewa, si unataka kuwa Muislamu?
Yes, hata SDA, wacha nikwambie SDA na kuanga viongozi ya majunior.
Wewe umekuwa kiongozi wa vijana na leo unaachana na wao.
Hii mwaka
Wewe utakuwa kiongozi wa vijana sasa wa Kiislamu.
natamani sana kuwa hivyo.
Insha Allah.
Takbir!
Allahu Akbar. Waambie SDA kwa hili.
SDA kwa heri.
Hivi kipi ambacho kilikupendeza sana mpaka sasa hivi unataka kuwa Muislamu? Maana hata hii Biblia wakati nimeiona naijua ni SDA. Hii ni good news.
Yeah.
Hii ndio Biblia ya kipekee wanaofuatilia mtandao. Hii ni Biblia ya SDA. Unajua kuna Biblia usiseme ni ya Mungu sijui ya nini. Hakuna Biblia, hii ni ya SDA. Ndani yake ukisoma Mathayo 28:1 inataja Saturday.
Kweli.
Wameweka Saturday hali ya kuwa katika Biblia za kawaida za zamani hakuna jina Saturday.
Hakuna.
Hawa wameongeza katika Biblia hali ya kuwa Biblia inasema usiongeze wala usipunguze.
Wala usipunguze.
Hiyo ni kitabu cha nini? Nini Ufunuo Yohana 22:18. Mtu yoyote ambaye atakayeongeza maneno ya kitabu hiki ataongezwa mapigo ya mwisho.
Mungu atamwongezea
So wa SDA wanaongeza ongeza na wanapoteza watu sana. Ndio wanafanya mihadhara ya kupotosha watu. Lakini leo Allah anazidi kudhihirisha aliposema yuriduna liyutifu nurallahi biafwahihim wallahu mutimu nurihi.
Wallahu mutimu nurihi.
Yani hata Dasha akibweka vipi, watu watazidi kusilimu, watu wataingia katika dini. Yeye akona wangapi isipokuwa huyo Ahmad, ambaye Ahmad anasema kapewa pesa, aliahidiwa gari, Sijui nyumba na nini. Tumemwona yuko katika mitandao yetu. So yeye ako na Ahmad peke yake, hana kitu cha kuonesha, hakuna kazi amefanya.
Njaa tu.
Yeye anatumia Ahmad kuomba misaada katika internet, na Ahmad mwenyewe anaumia na family. Dasha huyo Dasha, hata na wewe tunakutaka ukuwe Muislamu.
Insha Allah.
Sasa hakuna lingine, ishafika wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema itakapofika nusra ya Allah, wala aita nasa yadhkuruna fi dini ilahi afwajan.
Eh. Naam. Ilahi ya afwaja.
So hata Dasha hivi anamtukana Allah, mara anasema Allah ni shetani, sijui nani alimuona Allah hata siku moja. Anaongea kashfa, wanaongea vitu ambavyo hakuna. Anasema Muhammad si mtume wa Mungu, sababu halisi anasema Muhammad kalogwa. Yaani angesema Muhammad aliroga, ingekuwa Muhammad si mtume, maana angekuwa mchawi. Lakini Muhammad kalogwa, hakuroga. Na alipologwa hakujamfanya kwamba yeye si mtume, yeye ni binadamu.
Ndio, anabaki mtume Rasulullah sallallahu.
Alipologwa tu Allah anamletea wahi, anamtuma Jibril na sura mbili muhimu sana, Suratul Nas, Kul a'udhu birabbil falak, Suratul Nas na Falak, Kul a'udhu birabbin nas, Kul a'udhu birabbil falak.
Ndio. Allah.
Mtume anapata tiba. Unaona?
Naam.
Alafu unakuta anasema, unakuta wanatoa hoja sijui mtume alikufa kwa poison ambayo alikula kwa buzi kwa Myahudi. Sasa kwani shida iko wapi? Mbona nyinyi mnatueleza Yesu alisulubiwa msalabani hivi na mnasema ni mtoto wa Mungu? Kati ya mtoto wa Mungu kusulubiwa na mtume kulogwa gani kubwa?
Mtoto wa Mungu
Unaona sasa? So hawa watu hata sijui hawatumii akili zao, hawana ubunifu wa kiakili. Kina Dasha wanachanganyikiwa vibaya sana, na ndio leo Allah anatoa ndugu zetu wanazidi kuingia katika Uislamu. Anasema Hussein, ulikuwa nini? Wewe umekuwa kiongozi wa vijana. Hii ni kipi hasa ambacho kimekupendeza sana mpaka leo unataka kuwa Muislamu?
Sasa unajua ni maumizi tu ya mtu ndio niliamua.
Naam. Naam. Umeamua
Sasa nilipenda yani dini hiyo.
ya Uislamu.
ya Uislamu.
Na kutoka kitambo hata nikiwa huko.
Ulikuwa tu kule tu kwa sababu huko tu, lakini ulikuwa na mapenzi na dini ya Kiislamu.
Kweli.
Naam, naam, naam. So leo unasilimu, kuna mtu amekuahidi pesa
Hapana.
ati ukiwa Muislamu utapewa mapesa?
Ai, sijajua kitu kama hizo.
Hizo vitu haujajua. Unasilimu kwa sababu gani?
Yaani ni roho yangu ndio.
Roho yako. Takbir.
Allahu Akbar.
Allah.
Unajua kuna watu wanazungusha maneno kwa mitandao, watu kama Dasha hawajielewi, ati watu wanaingia katika dini wapewe pesa. Huyu sasa tutampa nini? Kwanza Yusufu ana nini ya kupeana? Mimi nikimpa nitampa zawadi tu, soda tu kidogo ya kunywa maji ile ya kukaribisha mtu katika Uislamu, ambayo atakula leo kesho hana.
Kesho hana.
Kweli.
Mtu hawezi kusilimu kwa chakula ya siku moja, hiyo haiwezekani.
Haiwezekani.
Mtu anaingia katika dini
Kwa roho yake.
Kujitolea na maamuzi yake.
kwa roho yake, amejitolea.
Naam.
Umefanikiwa kuwa na mke?
Mimi niko na mke.
Mke yuko hapa ama yuko Dala?
Niko Dala juu ya hii mambo ya nini sasa ni
Wapi?
Amewekwa kwa lockdown.
lockdown.
Lockdown ndio imemfungia Dala. Na hivi ushamueleza unataka kuwa Muislamu, japokuwa wewe ndio kichwa.
Kitambo nilimwambia kitambo.
Na yeye reference yake ukimsikiza kama mke wako anasema nini?
Yeah, hajasema chochote, amesema kama roho yako imependeza hiyo nini, haina shida.
Na inshallah pia hata na yeye akija utamueleza polepole, na pia sisi utatualika tuongee naye polepole. Hata bibi yao bado alisilimu na alikuwa mgumu kweli.
Yeah.
Nikisikia historia yake alikuwa hataki kusikia Uislamu, lakini Allah amemulainisha, akamuongoza, akatoa shahada.
Hata Javala alisema enda akamweleza, akakataa.
Naam, akakataa,
Kaminda akaenda akamwambia, ndio sasa akakuja akakubali baadaye.
akakataa, akakubali baadaye. Si unaona, anayeongoza ni Mwenyezi Mungu. Tunachotegemea ni Mungu, bora tu tumuelezee ukweli. So mimi sina cha kuchelewesha, kwa sababu katika kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mambo matatu yenye kuharakishwa zaidi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Moja, Muislamu akifa azikwe kwa haraka.
Kweli.
Watu walikuwa wakipiga hiyo, saa hii corona wanazikwa mpaka usiku. Usiku na giza.
Kweli.
Watu walikuwa wakiteta ni Uislamu. Saa hiyo amri ya Allah imeshuka. Wanazikwa usiku na giza. Tena wacha hii ya Kiislamu ambayo sisi mtu anakufa asubuhi tunamfika zika saa 7, unazikwa saa 8 usiku, saa 9 ya usiku.
Eh.
Ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuharakishwa. Pakitokea wanandoa wawili wanataka kuoana, basi waozesheni, maana msipowaozesha itaingia fitina baina yao. Na mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba akiwajia mtu anataka kusilimu, harakisheni mumsilimishe,
Allahumma salli wa sallim
Kweli.
asiondoke katika hii dunia bila haki, mtakubeba majukumu shekhe. Akufa hajasilimu na alitaka kusilimu, itakuwa sisi ndio masuul mbele ya Allah. Inua kidole kimoja namna hii, sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu Lahi.
Bismi Lai Rahman Lai Hash Hadu Han La Ilaha Illa Allah Lahash Hadu Ana Mohamed Rasulu Lahi.
Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Utarudia kwa Kiswahili. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mohamed ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Kwanza vitabu za sala tunazihitaji, lakini insha Allah tutazinunua. Lockdown ndio inazuia, hatuwezi ingia Isili. Vitabu za sala na mafundisho yake ziko Isili. Ustadhi Hamisi, nadhani uko na kitabu moja. Hiyo tutatoa photocopy kwa sasa, tutatoa copies kadhaa kwa sababu ya hawa ndugu ambao wanasilimu kitabu cha sala na mafundisho yake, maana sasa hivi hakuna madarasa, itabidi mtu kwanza ajisomee kabla ya kuwa na ile mafundisho zaidi. So insha Allah unikumbushe nichukue ile kitabu kwako, tufanye photocopy ya vitabu kadhaa, tugawie hawa ndugu zetu ambao wanaingia katika dini ya Allah. Hivi Sedhi, tunataka tuondoe hii jina Sedhi, lakini kina Ochieng hilo ni jina la nyumbani, tena lina maana nzuri. Sijui ungependa jina gani la Kiislamu? Yako majina kama Hassan, Hussein, Ali, Muhammad, Zakaria, Yusuf, Said,
Hussein.
nani, majina ni mengi. Jafar, ungependa gani?
Hiyo Rashid.
Rashid inakuwa Abdul Rashid, haiwezi kuwa Rashid.
Rashid, Masha Allah.
Yes.
Rashid ni katika nadhani 99 names of Allah. So utaitwa Abdul Rashid, Abdul Rashid Ochieng.
Abdul Rashid. Yes.
Sawa?
Yeah.
Kwa hivyo tokea sasa wewe ni ndugu yetu Muislamu, na kama nilivyosema mimi nitakupatia tu maji ya kunywa, ukaribisho wetu katika dini kwa siku ya leo, lakini tutaomba Mwenyezi Mungu azidi kutufanyia wepesi. Hebu nione kama najua kidogo, shika tuongezee hapa. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi sote inshallah. Hii si kitu, hakuna imani hailipwi ndugu yangu.
Kweli.
Hakuna mtu anaweza lipa imani. Hii ni zawadi tu, kama tunavyowakumbusha Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema kwamba wanaposilimu wakilimuni.
Lakini
Tena kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sadaka ambazo zinafaa kupeanwa, zinafaa kupewa wale ambao wanatiliwa imani katika dini yao. Na ninapofikia hapo, namuombea dada yangu Rahma akiwa katika mji wa Marekani kule Canada. Mwenyezi Mungu ambariki, amfungulie milango ya riziki, na wote wanaoshirikiana na sisi kina Mustafa ni wengi sana, hatuwataji majina, wengine hawataki kutajwa, wako katika nchi za ng'ambo kule.
Wako kuna rafiki yetu mkubwa sana, Mwenyezi Mungu ambariki, tulikuwa naye Kenya mwaka jana, ni rafiki ya Hamisi. Alikuta Hamisi anaumwa akampa dawa. Mwenyezi Mungu ambariki, amfungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu amletee karibu. Kuna Abu Sumaya, Mwenyezi Mungu ampe afya Sumaya. Sumaya yuko katika hali za matibabu kule nchi za nje, baba yake ndiye yuko na yeye. Wallahi Mwenyezi Mungu ambariki, amlipe jana, na sisi atubariki, atulipe jana, atujalie mwisho mwema, atufutie madhambi zetu. Kina ndugu alalaka, Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie milango ya riziki wote ambao hata kama nimesahau jina lako, uko na sisi. Allah ndiye anakujua zaidi wewe ambaye unashiriki na sisi. Kila mmoja ambaye ametia mkono wake katika dawa, kila mmoja popote alipo duniani, Mwenyezi Mungu amfutie madhambi yake. Kwa utukufu wa Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu awajalie janna, ajalie wawe ni wenye kupata hii Lailatul Qadri ambao ni usiku bora zaidi kuliko miaka 84 na masiku kadhaa. Mwenyezi Mungu awabariki wote, atulinde na kila maasi, atulinde na haya magonjwa mabaya ya corona. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sawa ndugu yangu, karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Hii ni chakula kidogo tunawaletea vijana kwa ajili ya fitri yao, wasikose kitu ya kukula siku ya Idi. Insha Allah ndio lete hizo kanzu pia. Hizo kanzu zikuje hapa. Hawa vijana wanafaa kila mko wangapi saa hii? 16. Sawa, hakuna shida. 16. Hii nimefanya 20. Unaona?
Mweke distance kidogo, distance inshallah.
Unapima hivi. Yaani nimeipima kila mmoja anapata mchele kilo 5 na uga ya ugali nini 3, uga ya ngano 3 na mafuta moja moja.
Na alafu maski muhimu mtu akivaa.
Itakayobaki pengine itaangaliwa pale itapelekwa pengine. Ni hiyo jukumu ni lako wewe Muhammad na yule mwenzako mwingine Isa.
Isa yuko wapi?
Nyinyi ndio jukumu lenyu kuwagawia hawa vijana. Mnajua kidogo ni kidogo tumepata hii, lakini alhamdulillah. Unajua afadhali ile iko kuliko ile kuliko kuwa hakuna kabisa. So tumefanya juhudi tangu tuliachana jana, na hapa pia niliwaahidi zawadi. Niliwaahidi zawadi. Hizi ni kanzu, hizi nitawapa mwenyewe.
Distance muhimu kidogo.
Distance muhimu.
Na maski unavaa.
Na hawa vijana kwanza sijui tutaangalia urefu. Haya, jo.
Bado kaa kando kidogo hapo.
Kai.
Distance kiasi.
Unajua kuna wengine mtu kama Mohani mrefu mpana. Hata wewe pia Isa, wewe pia ni mpana kidogo. Karibu sana.
Jaribu, kujaribu muhimu.
58, 58, nani mwingine wako wapi?
58 huyu.
Huyu pia.
Hata huyu ni 58 huyu.
Gani? Hata
Hawa wawili wawili.
Huyu ndiye alikuwa 52.
ikiwa mrefu kidogo sawa. 52, niko na 52 ya huyu nitampa 52.
Huyo. 52 huyu.
Mfupi huyu.
Ule huko nyuma. Shekhe, karibu sana.
Huyu pia ni 50.
Gani?
Huyu kijana huyu.
Nitaangalia hapa. Nyingi ni unajua ni 52.
Yangu iko sawa.
Hiyo ikiwa mrefu tu, lakini unaona inakufaa wewe.
Iko sawa na mimi.
Hii hata ndio ilikuwa ya Moha.
Mashallah.
Hii ndio ilikuwa ya Moha.
Hii ndio ilikuwa yako hii.
50 ni ndefu.
Hii tulikuwa tumekuwekea.
Nani mrefu mrefu hapa?
Ama umependa hiyo?
Hata hiyo white.
Kweli. Unaona hiyo? Ama umependa hiyo?
Hiyo iko sawa white. White plain.
Hii itatosha nani mwingine Yusuf?
Inaonekana ni mfupi. Kama
Huyu angalia kama
labda Mustafa ni mrefu.
Kuna 56.
Ingine kama hii hata sijui ni ngapi. 58 itakuwa 58 hata ikiwa 58 unaweza kata hiyo, haina shida. 56, 56.
Umesema 59 hiyo. 58. 56 iko.
Hizo karatasi msizitupe.
Nani mfupi kabisa kama yule?
Mimi huyu hapa.
Ah, huyu ni mrefu.
Na huyu
Ah, huyu ehe. Karibu, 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 karibu.
Hizo karatasi zekeni hapa ndani zote. Mahali pamoja.
Basi hiyo ni 58.
Nani hajapata bado?
Hebu angalia.
Mmoja hapa. Huyu hapa ni mtu.
Ni kubwa sana. Hii ni mrefu kwake huyu. Nani mrefu hajapata?
Hii ni ngapi?
Hii ni 50, ni 62 hii.
Hiyo nani amepata?
Kama ni refu ustadhi kuna kupunguza.
Hiyo utampatishia.
Ndio hizi hapa.
Na mtu hajapata kanzu. Hiyo imekuwaje? Vaa kidogo ndio tuvae hizo kanzu ndio turudishe shukrani inshallah.
Mtu hajapata? Ndio tufanye shukrani. Wewe kwanza unajua kuongea vizuri.
Isa na Mohamed wako sawa.
Urudishe shukrani. Isa na Muhammad.
Isa utakuja pande hii.
Tukae distance kidogo tu.
Distance kidogo.
Tuwe na distance kidogo na barakoa tuvae. Haka kamekuwa kadogo. Sawa?
Kadogo huoni vile
Amevaa fulana, ako na fulana, ako na sweta kubwa. Iko sawa. Iko sawa. Naam, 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 naam.
kuna mtu ana kanzu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu Waislam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kubwa, neema ya kutujalia kuwa sisi ni Waislamu, maana hakuna neema iliyopita neema ya mja kupewa dini na dini ikawa ni Uislamu. Wallahi, huo ndio utajiri, umeshinda utajiri wa pesa na mali katika hii dunia. Hii imani ndio kitu bora zaidi kuondoka nacho hapa duniani. Leo tumewarudia vijana wetu ambao ni vijana wameingia katika dini. Insha Allah, wallahi wananawili. Wallahi hii ni furaha na ni shukrani ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ambaye aliyetoa hizi kanzu, Mwenyezi Mungu amlipe janna, amfungulie milango ya riziki. Kama kuna heri iko mbali, Mwenyezi Mungu amletee karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Na wale ambao wamejitolea katika hii fitri ama hii chakula, ili wapate angalau vijana wapate kidogo, tukikula Idi nao wawe wanasherehekea Idi, Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie milango ya riziki. Kama kuna heri iko mbali, Mwenyezi Mungu awaletee karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Mwenyezi Mungu pia abariki hawa vijana, awalinde na mabaya. Mwenyezi Mungu azidi kuwaongoza, awapatie nguvu, wazidi kushikamana na dini hii yetu ya Uislamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Naomba kidogo tuongee na wawili wao ambao ni wakubwa wao, ikiwa hapa tuko na Isa. Isa, sijui una kauli gani ama una neno gani ungeweza kuzungumza kwa niaba ya hii kundi ya dawa ya Tawhid Islamic Preachers na Waislamu ambao wameshiriki katika hili.
Kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, Bismillahirrahmanirrahim, na pia tushukuru waliotoa na walio tudhaminia hizi vitu hapa na Islamic Tauhid.
Naam. Naam.
Tunawashukuru kwa vile ambavyo venye mmetukumbuka na mkatukumbuka kama wanakijiji wa Ruben, vijana wa Ruben ambao tulikuwa tumesaulika, mkatuletea hii angalau hata kama mnaona ni kidogo, kwa sisi sio kidogo, kwa kuwa kwa vile zile ambazo vituko ambazo zenye tumepitia ndio tukafika hapa tukawafikia nyinyi, kwa sisi sio kidogo, kwa sisi ni shukurani kubwa sana tunarudisha kwanza kwa Mwenyezi Mungu na kwa yule aliyetoa, na kwa pili sisi kama kikundi cha Ruben Muslim Youth tumekuja hapa tukawalilia mkatusikia.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo kwa kilio chetu pia tumeshukuru, na pia tumeweza kujiorganize vizuri kwa vile ambavyo venye tulikuwa tumeeleanwa, tumejiorganize ndio tuweze kuwa tukisaidiana kwa wepesi.
Naam. Naam.
Tatizo linapotokea kama Waislamu tunaweza tunawafikia, Tunawaelezea kwa kuwa Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwingine.
Kabisa.
Kwa hivyo wakati ambapo ninapohudhurika, na wewe pia unadhurika.
Naam.
Wakati ambapo niko na njaa, pia na wewe uko na njaa. Kwa hivyo kama uko na kile kidogo, unasaidia Muislamu mwenzako.
Naam.
Kwa vile ambavyo unaona kama ni sisi tumepata hizi, kuna wengine mahali pengine hawana. Kwa hivyo wangehitaji pia nao, pia kwa wale ambao wako na uwezo pia waweze kuwasaidia pia, na nyinyi muweze kuwafikia ambao wenye pia nao hawana.
Ni kweli. Naam. Naam. Amin, amin. Allah tupatie nguvu tuzidi. Hii ni Allah. Unaposema wenye kutoa ni makhluku, ni binadamu tu, hawana uweza chochote, ni Allah anawapatia hidaya wanafanya. So hii kwanza tumshukuru Allah na pia tuwashukuru, maana pia asiyeshukuru mwanadamu hawezi shukuru Mwenyezi Mungu. Na Allah azidi kuwabariki wanao tusikiza kila wakati katika mtandao na wakaweza kutuitika tunapo walilia. Na hao vijana alhamdulillah, tulivyosema tutakuwa nao, hatutaki kuwaacha nyuma. Na Muhammad, ningependa utoe kauli yako, alafu kuna wazo niliweka hapa. Nyinyi mlisema mambo ya kuku na nini, na mimi pia niliweka mambo ya mashini ya kuosha ya car wash. Huenda tukapata mashini moja ama mbili. So tungependa kujua budget ya mashini ya car wash, maana inatakana hii yote nyinyi ndio mtakuwa katika ground hiyo. Nataka kujua bei yake na nini, na inshallah kwa uwezo wa Allah niko na imani kwamba nitaleta hizi mashini hata ziwe mbili ama tatu, kwa imani na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, hizo tutazipata. Tusemeni inshallah. Wallahi tukitawakal kwa Allah, Allah ni mkarimu, Allah atatupatia inshallah. Sijui uko na kauli gani Muhammad?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni kushukuru kwa kutukumbuka na kuambia Mwenyezi Mungu awazidishie insha Allah.
Naam. Naam.
Sina mengi ila tu kuwashukuru kwa kutukumbuka sisi.
Naam, naam. Sawa.
Kauli yangu ni hiyo, sina mambo mengi kusema.
Alhamdulillah, ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya Waislamu ama kuna Muislamu ameniuliza hali za hiyo mashini. Inshallah mimi nikipata majibu nitaweza kujibu. Vijana, hii ni kazi yako Muhammad na Isa, muingie dukani mjue mashini na cost pesa gapi, ili nitakapoitisha mimi nitaleta ikiwa mashini, sitaleta pesa, lakini niwe niko na idea mashini ni mashini gani na ni gani mzuri na ina cost pesa gapi. Hata tukipata moja angalau itaajiri vijana kama watatu wanne hivi, alafu kunakuwa na mpangilio, yani hata kama ikifanyika mnakuwa kuna mahala inawekwa, mko na account. Mungu ajalie kila kitu kiende sawa, iwe tuna yani tuko na program inaweza kusaidia, inaweza saidia mavijana, inaweza kuwasaidia kuangalia.
Amin.
Kama sasa hivi unaona hii kipindi imekuwa ni mtihani hata kulipa haya manyumba. Ni nyumba za vijijini, lakini ni mtihani. Unakuta kila unayemwendea hajapata pesa ya nyumba nini na mengineyo, lakini tukiwa na tumuradi tu hapa pale, inshallah tutaweza kujimudu na hatutaomba misaada tena. Next round sisi ndio tutatoa. Takuja kwa Muhammad atanipatia mchele kiasi fulani, Isa na wengineo, kila mmoja atajitolelea. Next round inshallah tupelekee wengine, maana sisi twapenda tukifaidika sisi na sisi tufaidi wengine.
Inshallah.
Hiyo ndio njia nzuri. Wewe leo Allah akikujalia neema ukafaulu, basi next time usitarajie kuweka mkono hivi. Sasa na wewe unakujua. Huo ndio Uislamu. So inshallah mimi nawapa hope. Na nawapa hope kwa sababu mimi najua kwa uwezo wa Allah huenda tukapata mashini moja ama mbili ama hata pikipiki moja ama mbili, hivyo kile ambacho tutakachopata tutashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. So twapenda kujua hiyo kazi nimekupatia Muhammad, uko na namba yangu. Naomba hiyo program kwanza leo nijibiwe hizo mambo.
Inshallah.
Hata mimi nitajaribu kuingia kwa duka pia niangalie angalie, lakini naomba pia na nyinyi ndio mtakuwa kwa ground, mimi sitakuwa mahala naosha gari. So ni vizuri nikipata reference kutoka kwenyu, na inshallah tutawakali kwa Allah. Allah ni mkubwa Na Allah atatufanyia yote tunayoyataka. Kwa hayo machache, Allahumma aiza al-islama wa muslimin wa adhilla shirka wa mushrikin. Allahumma aiza al-islama wa muslimin wa adhilla shirka wa mushrikin. Allahumma nusru mujahidina fi kulli makan. Allahumma nusru mujahidina fi kulli makan. Allahumma nusru muslimina min al-yahudi wa nasara. Allahumma nusru muslimina min al-yahudi wa nasara. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Rabbana atimim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka fakina adhaban nar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman ana aminu bi rabbikum fa amana. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir lana sayyi'atina wa tawaffa ma'al abrar. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Rabbana la tuahidna in nasina wa akhtana. Rabbana wala tuhamil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhamil lana ma la taqata lana bihi. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fanusruna ala alqaumil kafirin fanusruna ala alqaumi dhalimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Salamu wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu Waislam, tunazidi kuwarudia dada zetu tunapopata nusura kwa ajili yao ili kuweza kufikisha maamana. Tusahau huyu ni mama ambaye kama tulivyosema ako na watoto wawili mayatima, na wallahi tunazidi kupata neema na tukipata tunafikisha kwa wahusika, kwa sababu huo ndio Uislamu. Na leo dada yangu pia nimekujia na bahasha ikiwa zito kiasi. Hii bahasha kidogo leo ni bahasha mzito kiasi. Insha Allah watoto wetu wasikose chakula na pia kusoma watasoma insha Allah. Tuzidi kusaidiana. Nilisave namba yako, sijui uliniambia unaitwa nani, Zainab? Oh, ilikuwa imenishanganya kidogo. Insha Allah wewe tawakali kwa Mungu, kila kitu kinazidi kuwa sawa. So hiyo nimekuletea, uzidi kujibadilisha. Tunaona mambo yanazidi kuwa mazuri kila tukija, tunapata mabadiliko. Siku ya kwanza tulikuwa tumeketi chini, leo tunakalia kiti. Alhamdulillah, hii yote ni neema na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiye kijana mwenyewe. Njoo kijana. Kuja. Huyu ndiye kijana mmoja, huyu ni hawa ndio mayatima, huyu na huyu. Njoo kuja msichana. Salamu alaikum. Wewe unaitwa nani? Aziza, mashallah. Kwa hivyo hawa ndio watoto wake na ni mayatima, baba yao aliaga dunia, na wallahi kwa uwezo wa Allah kila kitu kinaenda vizuri. Kusoma atasoma inshallah, shule zikifunguliwa tutawasiliana. Na pia wewe pokea hicho ambacho umepokea tena, na tulikuambia sisi ni ndugu zako, huenda ukatuona sana na kutuona kwetu ni kheri, tunakuja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. So sisi hatuna la kusema, ila tunafurahi unapopata furaha. Sijui kufikia hapa unajihisi aje katika Uislamu?
Najihisi na furaha sana.
Naam.
Nashukuru venye wananisaidia.
Naam.
Mungu awape heri na baraka, awazidishie chenye wananipea, awazidishie kikubwa.
Naam. Naam. Naam.
Mungu awape heri na amani.
Amina, amina, amin. Huyo ndio dada yetu Zainab. Mwenyezi Mungu ambariki pia, amjalie ajifungue salama, na waliojitolea ama aliyejitolea kwa ajili ya kumzawadi Zainab, Mwenyezi Mungu ambariki. Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya riziki. Mwenyezi Mungu amfanyie kila laheri insha Allah. Na kwa sababu ni anasema mwenye kuzawadi, anasema yeye huwa anafanya michango yake mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu amfungulie zaidi, asifanye Ramadhani tu, afanye kila wakati insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sasa tunashukuru, hiyo ni 10,000 tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazidi kuwarejelea dada zetu na ndugu zetu waliojiunga katika dini. Tumetembelea dada yetu Fatuma na ujumbe wake mdogo ambao niko nao hapa. Fatuma, hii ni bahasha, ndani yake kuna yani utakula kuku vizuri Idi. Sikukuu iko karibu, bado siku kadhaa, siku 4 ama 5. So usikose Idi wewe na mtoto wako. Na hii ni mtu ambaye alikuona ukiuliza swali pale kwa Dasha, na ameona umeogoka, akasema hii zawadi nataka imfikie Fatuma. So already zawadi yake imefika. Yeye mwenyewe Mungu ndiye atakayemlipa, na wote ambao wanaojitolelea, kama ninavyokumbusha pia kina Rahma na wengine wengi ambao wako katika nje katika kutafuta riziki za halali. Mwenyezi Mungu awabariki, na inshallah tusichoke kufanya heri.
Inshallah.
Sisi hatutachoka kuwarudijelea hawa dada zetu, tukipata nusra tunakuja kuwaona na kuwafikishia nusra inshallah. Sijui ustadhi uko na kauli yoyote ungependa kuzungumza, wasia?
Aiyo.
Naam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Wallahi ikhwani fillah wa akhwati fillah, ni jambo kubwa na ni neema kubwa. Wallahi Mwenyezi Mungu ametuweka hai na salama mpaka wakati huu. Hatuna budi ila kumrejeshea shukrani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia kuwarejesheeni shukrani nyinyi ambao wallahi mmeungana mkono kwa mkono kutushikilia sisi ambao hali zetu pengine zilikuwa moja au nyingine, mkatia tabasamu katika nyoyo zetu. Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipeni kama alivyoahidi kwamba faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa hivyo hicho ulichokitoa ndugu yangu Muislam, jua kwamba hakijapotea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazidi kusema katika Qur'an kwamba chochote ambacho mtakitanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au mtakachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, wallahi mtakwenda kukikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri sisi Yusufu hatuna cha kuwalipa. Wallahi mmefanya juhudi kubwa na jitihada, na pia Waislamu wengine wameungana, wameshikana mkono kwa mkono.
Amin.
Wallahi mmewasitiri wengi na mmewafurahisha wengi. Mwenyezi Mungu naye awasitiri vivyo hivyo na awafurahishe vivyo hivyo fi dunia wal akhirah inshallah.
Amin. Amin. Sijui dada Fatuma una kauli gani ungependa kusema huku sisi tukiondoka?
Barakallahu fikum inshallah.
Ningewashukuru na nitawashukuru zaidi.
Naam.
Allah azidi kuwarejesha na kuwazidishia neema, mkute pia wengine wenye hawana, mwape tabasamu kama mimi, na mzidishiwe zaidi na miaka iongezeke mwishi,
Naam. Amin. Amin.
Inshallah.
Amin.
wengine wazidi kukula matunda.
Amin.
Inshallah.
Tunashukuru sana pia, na tutazidi kukutembelea pia, tutakuwa tunakujulia hali kwa sababu sisi ni madugu.
Inshallah.
Sasa hivi Uislamu sio kama Usabato. Uislamu mtu akishaingia katika dini anakuwa ni ndugu ya Muislamu. Hakuna huyu kabila hii, huyu vile, huyu vile. Sisi ni madugu na tutabaki kuwa madugu. Na pia vitabu za sala tutawaletea, ni vile Isli imefungwa, tungekuwa tushazinunua tukaleta, lakini kwa dharura tutaweza kutoa photocopies na tutaleta inshallah. Jazakallahu khairan. Mwenyezi Mungu akubariki wewe na familia yako inshallah.
Inshallah.